Hakika tumepata kuona mchezo mzuri kweli kweli wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, Yanga na Shabab Riyadh Belouizdad. Kilichonifurahisha sio Yanga tu kutinga robo fainali kwa kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea, ila kipo pia ambacho kimenifurahisha. Joseph Guede ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kandanda safi kweli kweli na goli bora. Kuna vitu pia tumeviona kwake na hii inatupa somo na funzo hapa. Ile misemo sasa ya Waswahili ndio inaonekana, wanakuambia usimkatie mtu tamaa, maana mtu sio mbwa. Kwa hiyo usimkatie tamaa bwana, mnyama tu ndio unaweza ukamkatia tamaa, lakini sio mtu. Lakini pia Waswahili wanakuambia asiyefaa kafaa. Joseph Guede chuma cha nne na kinafanya na wanyong'onyeza kabisa Shabab Riyadh Belouizdad na ndoto zao za kutinga robo fainali. Ni mchezaji wa aina gani Joseph Guede? Na je, huyu ambao amemkatia watu tamaa, watu wakaona hafai tena, watu wakaanza kuimba nyimbo ambazo sizofaa juu yake, unaona akiendeleza umoto ama leo labda amebahatisha kwa jinsi ambavyo ukifuatilia trend yake Yusuf Katalambula?
Uzuri wa ligi yetu naona watu wanapishana. Kuna muda ligi yetu ilitekwa na Wakongo, tukaona Wakongo akiwa wanafanya makubwa kunako ligi yetu.
Okay.
Kuna muda ligi yetu ikatekwa na Rwanda, tukamwona Haruna Niyonzima, kina Meddie Kagere wakawa wanafanya bora, lakini kuna muda ligi yetu ikaja kutekwa na Wazambia, tukamwona Rally Bwalya, kina Clatous Chota Chama wakafanya makubwa.
Kina Haruna Niyonzima Fabregas, kina Meddie Kagere, Sodakta ndio. Kina Chama, kina Lali Bwalya, Sodakta.
Safari hii naweza kusema ligi yetu imetekwa na wa Ivory Coast kwa sababu ukigusa kwa Pacome moto, ukigusa kwa Kwasi yao moto, ukigusa kwa Joseph Guede mwenyewe moto, ukija Azam nakutana na Kipre Junior moto, ukija Simba Koblani naye kauasha yap, lakini pia wakati huo kuna Aubin Kramo ambaye naye hajaanza, majeruhi tu, lakini anauasha.
Moto. Anauwasha. Majeruhi tu, angekuwa yuko fiti yule mwamba naye angeuwasha kweli kweli yule, ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho anakifanya Joseph Guede ni mwendelezo wa Ivory Coast katika ligi yetu, lakini yeye kama yeye hapo ndo naelewa kwa nini alikuwa anamkubali kwamba Thierry Henry kwamba na role model wake.
Ndio.
Angalia jinsi ambavyo anaweza kuwa na utulivu katika na goli, lakini angalia jinsi ambavyo anaweza kujitengenezea nafasi ya wewe kuweza kuwa na urahisi wa kuweza kufunga. Tumeona wakati mpira kabla hujafika kwake alikuwa katikati ya mabeki wawili, lakini akajua kutoka ile eneo na kwenda kukaa eneo sahihi ambalo akapewa mpira akatulia akaweza kufunga. Kwa hiyo Joseph Guede alikuwa anahitaji fitness kwa sababu huko alipo katika ligi ya Uturuki alikaa nje kama miezi 4 hivi, hakuwa anapata nafasi ile ya kucheza. Kwa hiyo alikuwa anahitaji muda ya yeye kurecover, kurudi katika hali yake, lakini pia alikuwa anahitaji kuzoeana na wachezaji ambao walikuwepo na baadhi ya vitu vingine kama lugha na nini. Nadhani sasa hivi ameshaanza kujipata na kilichobaki itakuwa ni mwendelezo tu yeye kufanya vizuri. Sidhani kama leo eti useme kwamba alikuwa na kiwango kwa sababu leo tu timu ilikuwa na morali. Hapana, kwa sababu amekuwa na vitu vingi ambavyo amevifanya mbali na goli ambalo amelifunga. Kwa hiyo kwangu mimi ni forward mzuri na naamini atakuwa na mwendelezo mzuri katika kosti ya Young Africans.
Ndiyo, huyo ni Joseph Guede bwana, usimkatie mtu tamaa, maana mtu sio mbwa. Narudia tena bwana, asiyefaa leo amefaa. Ni Joseph Guede amewasha moto kweli kweli katika dimba la Benjamin William Mkapa, Yanga ikiwa inakata tiketi ya kufuzu robo fainali bwana. Joseph Guede goli lake likaenda kuwaumiza kabisa Shabab Riyadh Belouizdad. Tutazame sasa ile spidi ambayo watu walikuwa wanaizungumza ya Joseph Guede. Mimi nilikuwa nikimtetea hapa mara kadhaa kwamba huyu bwana hajacheza takriban miezi 4 ndio maana yuko hivi. Ile spidi vipi, inaanza kuja ama bado hatujaiona?
Sahihi, yeah.
Anapata tu uwezo wa kufunga magoli lakini spidi bado haijaanza kujitafuta, ama pia kuna taswira tunaiona ya kwenye spidi?
Kiwango na uwezo wa Young Africans bado imekuwa na faida kwake upande wa Guede. Kweli kile ambacho nakisema ni kipo, ile sharpness yake ilikuwa haionekani Joseph Guede. Lakini pia hata leo kama singeweza kufunga goli pengine hata sisi tusingemwongelea Joseph Guede.
Yeah, ni kweli, yes.
Lakini uwezo wa Young Africans, nafasi wanazotengeneza, uharaka waliokuwa nao wanamfanya yeye Joseph Guede aweze kuwa bora, kwa sababu Waswahili ama watu hunena kusema kwamba Ukitembea na muuza manukato nayo utanukia tu.
Ndio.
Yeah, lakini Joseph Guede pengine labda tungemtoa tungempeleka timu nyingine, pengine bado angeendelea kusemwa.
Utanukia, ndio.
Lakini yeye kama yeye, ubora wa Young Africans inakuwa faida, lakini naye Aboteki naye anafanya kile ambacho anatakiwa kufanya. Kwa hiyo bado Joseph Guede anafanya makubwa, anafunga sasa hivi, lakini bado kuna kitu ambacho anahitaji kukifanya, na hivi ambavyo anaenda, naona chemistry yake imekuwa vizuri. Hata leo baada ya kuingia mtu ambaye alimpa assist mbili Augustine Okrah, kuna kitu ambacho kimemuongezea pia kuweza kupata goli. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi ataangalia anamtumia vipi Joseph Guede. Pengine inaweza ikawa sasa uwepo wa Joseph Guede ikawa mwiba kwa Max Nzengeli. Pengine mwalimu anaweza kaopti badala ya kucheza winga Max Nzengeli akamuingiza Augustine Okrah, ikawa faida kwa Joseph Guede. Kwa hiyo Joseph Guede anaweza akawa faida tena kwa Augustine Okrah. Kwa hiyo bado ni Young Africans yao katika rotation yao ya kikosi, na nadhani sasa hivi Young Africans wamejipata.
Ndio. Ndio. Na jinsi ambavyo ukitazama Yusuf Katalambula goli lile la Joseph Guede anahusika pia ndugu yetu huyu Augustine Okrah.
Amehusika hapo kwa sababu yeye ndo amefanya ile overlap ya mpira kabla haujafika kwa Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo running zake zile zimemsaidia sana Joseph Guede. Unajua football ilivyo, anaweza mtu asihusike kwenye assist, asihusike kwenye pre assist, lakini akahusika katika mikimbio akakufanya wewe ukaweza kufunga goli. Mfano mimi kama mimi, au ukiangalia wakati Simba Sports Club wakati wanacheza kipindi chini ya kocha Sven Vandenbroeck, tulikuwa tunaona namba 9 wao ambaye alikuwa Chris Kopa Mutshimba Mugalu alikuwa onekani kwenye kufunga, lakini mwalimu alikuwa bado analazimika kumpanga kwa sababu alikuwa anasaidia pia wachezaji wengine kama Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama wawe free. Ndio hiki ambacho alikuwa anakifanya leo Augustine Okrah. Augustine Okrah kimo chake, lakini pia sio mtu wa kusimama pale mbele, alikuwa hawapi ubizi wale mabeki, lakini kile ambacho alikuwa anakifanya kwa fullback wao wa upande wa kushoto ilikuwa ni faida kwa sababu alikuwa anajua huyu ni mchezaji ambaye ana speed, kwa sababu alivyoingia tu mpira aliopata, umeona running yake, speed yake ilivyoenda, wakaenda kusababisha mpira wa kona. Kwa hiyo yule fullback alikuwa amemjua kabisa huyu mtu ana speed. Kwa wakati anadili na yule huku anaacha space kwa Joseph Guede, mwisho wa siku kaenda kupatikana goli. Kwa hiyo mimi naamini Augustine Okrah amehusika kwa asilimia chache Joseph Guede kuweza kupata goli lile ambalo amelifunga.
Ndiyo, hakika ni Joseph Guede, huyo ni mwamba kwelikweli, amefanya vitu vizuri sana na tumepata kuona pia uwezo wake umesaidia Yanga leo kuhakikisha wanadidimiza kabisa matokeo ya Shabab Riyadh Belouizdad na mwisho wa siku wao kujipandisha juu na kufuzu moja kwa moja robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikwambie tu Yanga sasa wanasubiri kuona je, wanaweza kuongoza kundi ama kushika nafasi ya pili baada ya kuwapiga mabao manne Shabab Riyadh Belouizdad. Kuna chochote hapa cha kujifunza Yusuf Katalambula?
Oh, nilikuwa napita kwenye makundi. Kwa wale ambao vinara ambao wanaongoza kundi, nafikiri ni wakati wetu timu za Tanzania kuweza kushika ile nusu fainali ama kuingia fainali kabisa.
Ndio.
Kwa sababu anaongoza kundi nimeona kuna Mamelodi Sundowns mpaka hivi sasa, ingawa bado kuna mechi hazijachezwa, lakini pia yupo Petro de Luanda ambaye ana possibility ya kuongoza kundi, lakini ukija kuna ASEC Mimosas wana uwezo wa kuongoza kundi.
Ndio.
Kwa hiyo Young Africans kama atamaliza nafasi ya pili, kwa maana ana possibility ya kukutana na ASEC Mimosas kama matokeo yataenda vizuri vile ambavyo nimeona.
Ndio.
Lakini ukiangalia kuna Mamelodi Sundowns, kuna Petro de Luanda.
Mamelodi, Petro,
Huyu Petro de Luanda na ASEC Mimosas, mimi naamini kwake Yanga hutokuwa mfupa mgumu, labda itokee tu football. Ila hapa kwa huyu Mamelodi ndio kidogo kuna changamoto ya.
shughuli.
Kwa hiyo kama Tanzania Young Africans kama atapewa wawili, naamini anaweza akafanya vizuri. Lakini ukija kwa upande wa Simba Sports Club, kama Mungu atajalia na wao wataingia robo finali, akaimaliza wa pili, kwa maana pale tutamtoa ASEC tutamuingiza Al Ahly. Kwa hiyo unaona yeye Simba kidogo ana changamoto kwa sababu Ahly, Mamelodi bado ni wagumu. Petro de Luanda ndiye anaweza akawa ni rahisi kwake. What if Yanga akaenda kuongoza kundi, pengine unaona nafasi ya pili anaweza akakutana na TP Englebert Mazembe ambaye anashika nafasi ya pili.
Anaweza kukutana tena mnyama.
Anaweza kukutana na mnyama kama ataingia naye atamaliza nafasi ya pili.
Ndio.
Lakini pia anaweza kukutana na Al Hilali ya Sudani ama Esperance de Tunis. Kwa hiyo unaona kwamba kuna mizania hapa, tukaona labda timu yote ya Tanzania ikiweza kufuzu mbele. Hiyo ni kutokana na mechi ambazo zimechezwa mpaka sasa hivi. Pengine labda mwisho wa siku mechi za mwisho zikaja kubadilika, tukamwona Mamelodi kamaliza pili au kamaliza kwanza.
Mambo yanaweza kubadilika.
Kwa hiyo Yanga sasa hivi anapiga hesabu tu kuona zikipangwa zile poti nani ambaye atakutana naye na kipi ambacho atakifanya. Kwa hiyo bado tuendelee kuvuta ubani na tuone nini ambacho kitaendelea hapo mbele.
Sawa, na sisi hatuna la ziada. Bwana Yusuf Katalangula amemaliza hivyo, tukuonyeshe tu namna ya kucheza Data Pesa ili uendelee kufurahia maokoto kutoka hapa Data Sports. Bye bye.